Siku ya tarehe 30 mwezi wa 10 majira ya saa 6 na dakika 20 usiku katika kitongoji cha Mwamshiki, kijiji cha na kata ya Bugalama, tarafa ya Kasamwa, wilaya na mkoa wa Geita, mtu mmoja mwanaume mwenye miaka 34, mkulima Msukuma wa Bugalama, aliuawa kwa kukatwa kichwani, utosini na kwenye sehemu za mashavu na mtu mwingine mwanaume mwenye miaka 39, Muha, fundi wa kuchana mbao. Chanzo cha tukio hili ni kwamba marehemu alikuwa na mahusiano na mwanamke ambaye ni mke wa mtuhumiwa. Mtuhumiwa na mke wake waligombana, yule mwanamke akaamua kurudi kwao. Wakati akiwa kwao akaanzisha mahusiano mengine. Sasa yule mume wake aliposikia mke wake ana mahusiano mengine, ndipo alipowavamia hiyo saa 6 usiku na kufanya mauaji hayo, na mtuhumiwa amekamatwa. Upelelezi ukikamilika, atafikishwa mahakamani. Wivu wa kimapenzi ni moja ya chanzo kikubwa kilichokuwa kinasababisha mauaji, na tulifanya kazi kubwa ya kutoka na kuongea na wananchi kuhusiana na hatua mbalimbali za kuchukua kuhusiana na mtu unapomkuta na mke wa mtu, mke wako kufumania. Kwa hiyo naendelea kutoa rai kwa wananchi kuacha kujichukulia sheria mikononi. Kama umehisi au kuna jambo, mgogoro wa kiardhi au mna visasi, ni vyema kuvipeleka kwenye vyombo vya sheria ili hatua za kisheria zichukuliwe zaidi ya kujichukulia sheria mikononi. Naendelea kuwasihi wananchi waache kujichukulia sheria mikononi.